Lakini hapa waanze kupata elimu na kujua scope and limitation ya hii fursa ambayo imejitokeza. Kwa hiyo niwaombe tu na niombe hasa vijana wanaotaka kujua na kujifunza waje wakutane na vijana wenzao ambao wao sasa wapo kwenye eneo la ubunifu na ushiriki wa vitendo katika kuiangalia namna ambavyo hizi teknolojia zinazoibukia ikiwepo AI na blockchain network inavyoendelea na cryptocurrency. Kwa hiyo vijana na watu wazima wanataka kujifunza, darasa liko hapa la bure kabisa, wala hulipii fees. Karibuni sana muangalie eGA wanafanya nini.
Hapa Watumishi Housing jukumu letu kubwa ni kuwawezesha watumishi wa umma waweze.
Lakini pia kwa sababu umewekeza, ule uwekezaji wako ambao unakuwa unaleta faida, unaweza kuwekeza shilingi 100 na kesho ikawa imefika shilingi faida ya karibu shilingi 20,000 mpaka 25. Kwa hiyo haibaki 100. Kwa hiyo ukiwekeza milioni 100 utapata gawio kubwa zaidi. Kwa hiyo huku hii umewekeza ni bondi, ni bondi. Hii Watumishi Housing Faida Fund ni bondi. Kwa hiyo wekezeni, na hasa watumishi, ili kunyanyua kikokotoo, usiishi maisha ya mateso baada ya kustaafu, hata kabla ya kustaafu. Hongereni sana Watumishi Faida Fund.
Sasa hivi tumeungana pia na TAMISEMI kuendelea mbele kumalizia taasisi zake pamoja shule ya msingi na Mheshimiwa Waziri sana katika banda la REA, lakini tuna mfano wa nishati safi ya kupikia hapo. Tuna jiko ambalo linatumia umeme tu kidogo, lakini tukasema sisi tuwe mfano na wewe ukalijaribu jiko. REA tumekupa jiko ili